Akayachuma hapa duniani akayapata. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema akitafsiri aya hii, wama kasaba, kasema minal auladi, alivyochuma mtu ni miongoni mwa watoto wake. Na kama tunavyofahamu kihistoria, Makureshi walikuwa hawapendi watoto wa kike, wakizaa watoto wa kike wanawaua. Mtoto ni mtoto wa kiume, maana ndiye ambaye akifikia umri anakuwa ni msaada kwa mzazi wake, unanufaika naye. Lakini mtoto wa kike watakuja watu wakuvunjie heshima tu, wampose, wamchukue, akazalishie kwao huko watoto wengine. Kwa hiyo Makureshi walikuwa wanawachukia watoto wa kike, lakini walikuwa ni werevu sana wa kuwatunza watoto wao wa kiume, wanawasomesha fani mbalimbali za maisha na wanakuwa wanalelewa katika vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu akiwa na watoto wake wengi wa kiume anajifaharisha kwa wanawe. Watoto wanakuwa na jina kama baba yao alivyokuwa na jina. Kwa hiyo anahisi mtu watoto wake kama anavyowatumia duniani, na huko atakwenda kuwatumia wanawe pia. Kwa hiyo kuanzia mali na alivyovichuma vyote, ikiwemo madaraka yake, maaskari wake, raia wake, watoto wake na vitu vingine ambavyo katengeneza mazingira kavimiliki kwa mkono wake, vinafanya kazi duniani kwa tasarufi yake, vyote alivyochuma havisaidii akhera. Fa inna walada rajuli min kasbihi, kwa sababu mtoto wa mtu ni katika chumo lake. Alikuwa yuko peke yake, hangaika, kaoa mke, wakawa wawili, wakala harusi. Alipopenda Allah kwa fadhila zake akawakirimu watoto. Kwa hiyo baba huyu na mama huyu wakachuma watoto, wamepata watoto, japokuwa wamegaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtoto wa mtu ni katika chumo lake. Hata ukahangaika huko kusoma, Allah ndo anakukirimu, kakuandaa kwa kukupa ubongo, akili, moyo na nini. Lakini pia pamoja na kwamba wewe unafanya juhudi ndogo, Allah anakupa elimu, anakupa mali, anakupa cheo, anakupa kama ambavyo tunasoma katika aya mbalimbali za Qur'ani. Hivi vyote ni vipawa, Allah ndo anayetoa. Kwa hiyo ni katika kasbu rajuli, chumo la mtu, watoto, mali, cheo, kuwa na raia, una askari, una hivi, umechuma duniani, ukahangaikia japo kwa nguvu ukapata. Ruya imesimliwa hadithi kwamba anna rasula sallallahu alayhi wasallam lamma daa qaumahu ila al-imani, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama alipowalingania watu wake waikubali imani ya kumwamini Mungu mmoja. Qala Abu Lahabin, Abu Lahabi alisema, Mtume kawatambulisha, miungu yenu si miungu, mnakosea, anayestahiki kuabudiwa ni Mola mmoja. Kwa hiyo muamini hichi ninachokwambieni, ndo faida yenu, mtasalimika. Kwa hiyo kakusanya watu wake kama tulivyosoma jana kwenye utangulizi, akawalingania imani. Qala Abu Lahabin, Abu Lahabi alisema, miongoni mwa mengi aliyosema, akasema na maneno haya: in kana ma yaqulu ibn akhi haqa, in kana ma yaqulu ibn akhi haqa, ikiwa anachokisema huyu mtoto wa ndugu yangu ni kweli, fa inni aftadi nafsi min aladhabi bimali wa waladi. Tulisoma jana kwamba hii sura iliteremka pale pale yote baada ya kufanya kituko alichokifanya, ikashuka hii sura inamtangazia moto. Badala ya kuogopa akajuta, akajirekebisha, amesema maneno haya. Amesema in kana ma yaqulu ibnu akhi haqa, ikiwa anayoyasema huyu mtoto wa ndugu yangu ni kweli kwamba tutafufuliwa alafu kuna adhabu huko, fa inni aftadi nafsi, mimi nitakwenda kuikomboa nafsi yangu, Siwezi kuingia motoni, siwezi kuadhibiwa kwa jinsi nilivyojijenga, niko vizuri. Aftadi nafsi, nitaikomboa nafsi yangu au nitajikomboa, min aladhabi, kutokana na adhabu, bimali, kwa kutumia mali yangu, wa waladi, na watoto wangu. Watoto nao nitaadhibiwa vipi? Mali nayo nitaadhibiwa vipi? Yani si kama akiondoka hapa atakwenda nayo huko mali, au anafikiria akifika huko atatafuta wanawe wapange mashauri vipi watajitetea. Fanazalat, ndo ikashuka hii aya ya pili. Kwa hiyo tabbat yada abi lahabin watabba, ameangamia Abu Lahabi na angamie. Akasema haangamii mtu hapa, mimi mtu nina mali ya kutosha na nina watoto wengi, nitajikomboa mimi kutokana na watoto wangu na mali yangu. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni mwingine Ulusi amesema, kana li abi lahabin thalathatu abnai, Abu Lahabi alikuwa ana watoto watatu wa kiume, wanawe walikuwa watatu. Mmoja anaitwa Utbatu, Utba. Wa pili anaitwa Mu'tab ibnu Abu Lahabi, na watatu anaitwa Utaiba. Wanaume watoto wake watatu hao. Waqad aslama al-awlayani yawma al-fathi, kwa mujibu wa sequence hivi tulivyowataja hawa wawili wa mwanzo, yani Utba na Mu'tab, walisilimu siku ya Fathu Maka, ulipotekwa mji wa Maka na jeshi la Mtume, wengi wakasarenda, na hawa walikuwemo katika hao wengi walisilimu siku ile. Mmoja huyo Utaiba, yeye kakataa, kafata mila ya babake, kafa kafiri. Washahida Hunainan, na hawa watoto wawili wa Abu Lahabi waliosilimu walishiriki katika vita vya Hunain, wakafa mashahidi kule wote wawili. Shahida Hunainan, walishiriki kwenye vita vya Hunain wa Taif, na vita vya Taif vya kwenda kuikomboa Taif, walikuwemo wawili hao. Wa amma Utaiba, ama huyu mtoto wa tatu Utaiba, falam yuslim, huyu yeye hakusilimu, kafa kwenye dini ya wazee wake. Wa kanat Ummu Kulthum binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama indahu, na huyu ambaye hakusilimu alikuwa ni mume wa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alioa na akapata watoto kabla hajapewa utume. Kwa hiyo walikuwa watoto wake wakubwa, akawaozesha waume kabla ya kuwa mtume wengine wale wakubwa. Kwa hiyo mmoja aliolewa na huyu mtoto wa ami yake anaitwa Utaiba, ambaye ndo alikuwa mkorofi, yeye hakusilimu. Kwa hiyo kwa sababu ya Uislamu ndo kitu kilichowatenganisha yeye na mtoto wa mke wa Mtume. Yeye kakataa kusilimu, na mtoto wa Mtume hawezi kuolewa na mtu ambaye sio Muislamu. Ikawa ndo sababu ya kufarakana. Wa ukhtuha Ruqayya, na dada yake huyu Ummu Kulthum ambaye mtoto mwingine wa Mtume anaitwa Ruqayya, inda akhihi Utba, aliolewa na kaka yake huyu Utaiba anaitwa Utba. Kwa hiyo watoto wawili wa Mtume waliolewa na watoto wawili wa Abu Lahabi, ambaye Abu Lahabi Mtume ni ami yake. Kwa hiyo wanawe kawaozesha watoto wa ami yake. Falamma nazalat suratu, ilipoteremka hii sura hii Tabbat yada, qala Abu Lahabi lahuma, Abu Lahabi aliporudi nyumbani akawaambia wanawe, raasi wa rasukuma haramun, kichwa changu mimi na vichwa vyenu ni haramu kuwa pamoja tena. Illam tutliqa ibnatai Muhammadin, ikiwa hamtowapa talaka watoto wawili wa Muhammad. Yani nyinyi wanangu, nataka mkawatwange talaka mara moja watoto wa Muhammad, na kama hamkufanya hivyo, Kuambia mtu kichwa chako halali yangu, maana yake niko tayari niwakose na nyinyi pia. Kwa hiyo ni amri ya lazima wawaache watoto wa Muhammad. Fatalaqahuma, watoto wakatii amri ya baba yao wakawaacha watoto wa Mtume. Walamma arada Utaiba, na huyu mtoto mmoja ambaye ndo tunaambiwa hakusilimu huyu yeye alipotaka, Utaiba alipotaka bitasghiri kumdhalilisha Mtume, yani kamwacha mtoto wake, halafu hakuridhika, akaona lazima amfanyie kituko cha kumdhalilisha, labda ajijengee sifa kwa babake na makureshi wengine. Alimwacha mtoto wake na halafu akamdhalilisha na huyo baba wa mtoto, yani mkwewe, kafanya kituko bitasghiri kwa ajili ya kumdhalilisha tu Mtume. Alkhuruji ila Shami, alikuwa ana safari wakati huo wa kibiashara, safari ya kibiashara kutoka pale Maka kwenda zake Sham, ma abihi, pamoja na babake. Yani Utaiba mtoto wa Abu Lahabi walishakuwa na tripu ya biashara, wanatoka Maka wanaenda zao Sham, jiji la biashara. Na siku moja kabla ya safari yao ndo pametokea huo mkutano, Mtume kawaita akawaambia aliyowaambia, yakaleta kutokufahamiana. Abu Lahabi kawaamrisha wanawe wawaache watoto wa Mtume, wakafanya hivyo. Sasa huyu mmoja na ambaye walishapanga na baba yake kutoka kwenda Sham, qala, alisema Utaiba ibn Abi Lahabi alisema, la atiyanna Muhammadan, wallahi nitamwendea Muhammad, wa udhihi, nikamfanyie maudhi, yani watu watasoma maudhi nitakayomfanyia Muhammad. Faatahu, akamwendea, atakuwa ni kaka yake huyu, upande mmoja mkwewe, naona kaka yake ibn ammi, na upande mmoja ni mkwewe, kamuoa mtoto wa kaka yake. Faqala, alipofika kwa mkwewe akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, maana hata hakumwita bamkwe, kamkata jina tu, ya Muhammad, inni kafirun bin najmi idha hawa, mimi ninakufuru an-najmu idha hawa. Hii ni aya ya Qur'ani, wan-najmi idha hawa. Kwa hiyo mimi sikubaliani na Qur'ani yako, ninakufuru kila kitu. Wa billadhi dana fatadalla, na namkufuru yule ambaye alisogea akawa karibu na wewe, alokuletea wahi Jibrili, sina imani naye. Thumma, kesha baada ya kusema maneno hayo, tafala amama nabii sallallahu alayhi wasallama wa talaqa ibnatahu, alisogea mbele ya Mtume akamtemea mate, alafu akamwacha mwanawe Ummu Kulthum, anaitwa Ummu Kulthum binti Muhammad. Faghadiba sallallahu alayhi wasallama, Mtume kitendo hichi kikamkasirisha, akakasirika sana. Wadaa alaihi, akamwapiza. Yani Mtume alikuwa si mtu mwenye kuwaapiza, pamoja na wenye kumuudhi alikuwa haapizi mtu, lakini huyu alimuapiza, kamuombea dua mbaya. Faqala, katika hasira zake Mtume akamwambia huyu kijana, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik, ewe Allah, ninakuomba umsalitishie huyu mbwa miongoni mwa mbwa wako. Allahumma sallit alaihi, ewe Allah msalitishie huyu kalban min kilabika, mbwa miongoni mwa mbwa wako. Si lazima awe mbwa, lakini balaa lolote lile baya baya mpe huyu, iwe funzo kwake na kwa wengine. Basi kaondoka pale kifua mbele, keshafanya alichofanya, anaona watapongezwa na watu. Faftarasahu al-asad, basi huyu bwana katika hiyo safari yao ya kwenda Sham akakusudiwa, akatafutwa na simba. Maporini majangwani nako kuna wanyama wanyama wabaya, akatafutwa na simba. Wahalaka Abu Lahabin baada baada waqati Badrin bisabi layalin, na baba yake Abu Lahabi mwenyewe alifariki baada ya vita vya Badri. Maana kwenye vita vya Badri hakwenda huyu, lakini baada ya vita vya Badri yeye alifariki wiki moja baadaye, yani bisabi layalin, kwa muda wa wiki moja, misiku sabani, wiki moja. Kafa huyu bwana bimaradhin maadin katauni, alikufa kwa maradhi mabaya yanayoonekana ya kuambukiza kama tauni hivi, tusama aladasa, maradhi yenyewe yanaitwa adasa. Wabakia thalathata ayamin hatta antana, baada ya kufa kafa huko peke yake, hakuna watu, akakaa siku tatu hajaonekana na mtu mpaka akaoza. Falamma khafu alara, watu wake walipoogopa aibu na maambukizi ya maradhi mabaya, maana mzoga wake ulikuwa unatisha. Hafaru lahu hufratan, walimchimbia shimo tu pale karibu na alipo, si kaburi la kawaida, limechimbwa shimo. Wadafauhu ilaiha biudin, wakawa wanamsukuma kwa majiti marefu marefu, ule mwili wake unasukumwa sukumwa kwa majiti kuelekea kule shimoni, hata wakaa fiha, mpaka ule mwili ukatumbukia humo shimoni. Thumma, kesha baada ya hapo, kadhafuhu bilhijara, pamoja na ile miti walikuwa pia wanarembea kwa mawe, yani lile jiwe likimpiga labda asogee kidogo huko mbele, mwenye mti ana mti, mwingine kachukua jiwe. Mzoga wake ulikuwa unatisha, waliona atakuwa ana maradhi atatuambukiza. Kwa hiyo hakusogea mtu karibu na ule mwili, wakatumia hayo majiti na mawe mpaka akatumbukia kwenye shimo, hata waruhu, mpaka wakalijaza lile shimo kwa udongo, mawe, mchanga na kila kitu. Fakana al-amru kama akhbara bihi, jambo lilikuwa kama alivyolitolea habari, kama lilivyotolewa habari al-Qur'anu na Qur'ani, yani Qur'ani ndio ilisimulia. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto wenye kuwaka. Bimaana aya zimeteremka, zimesomwa mbele yake, hazikumtisha, kaahidiwa adhabu, hakuogopa, kafa kafiri vile vile. Kwa hiyo pia kuna hadithi nyingine zinasimuliwa, aliporudi kwa baba yake baada ya kumwacha mkewe mbele ya baba yake, akamwambia kituko alichomfanyia Muhammad. Baba yake alimuuliza, alikwambia nini baada ya kufanya hivyo ulivyofanya? Maana wanamjua Muhammad akisema neno linakuwa. Umefanya hivyo eh? Alisema maneno gani baada ya wewe kufanya hivyo? Nimemsikia anasema Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik. Akasema mwanangu umekwisha, mwanangu umekwisha. Sasa kwenye hiyo safari Abu Lahab kafanya juhudi za ziada, kawaagiza wale wenye msafara na kiongozi wa msafara, kuweni makini na huyu mtu, mlindeni. Maana yake Muhammad kasema kadha kadha kadha, na nina hakika Muhammad akisema jambo linakuwa. Sasa wewe si ushaambiwa utaenda motoni na una hakika akisema jambo linakuwa, hili mbona wewe halikukutisha? Basi wakamwekea ulinzi. Usiku ndo usiku, ukifika mahala huwa wanapumzika, wanapiga kambi, wanapumzika kwanza, halafu alfajiri waendelee na safari. Wakafika pahala, wakapiga kambi, wakawasha moto. Moto kule jangwani unakuwa una wakinga, wanyama wakiona wanajua kule kuna binadamu hakuendeki. Na kwa sababu ya angalizo walilopewa, ile mizigo mizigo yao ya biashara ile walokusanya, huyu waliambiwa wamlinde, wamemweka juu, wao wakazunguka wakalala pembezoni. Huyu anayelindwa kabla ya kufikwa yeye wafikwe wao. Basi huyo simba kaja kawavuka wote, kenda juu, kamchukua yule anayetakiwa. Hakudhuru mwingine yoyote, kachukua yule ambaye anamtaka. Kwa hiyo mtoto kateketea na baba yake kafa bila ya kusilimu, kwa hiyo kateketea kama Qur'ani ilivyotoa habari. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto ambao unawaka. Yani sayadkhulu naran hamia, Ataingia kwenye moto unaowaka sana. Dhatu ishtialin, wenye miale, wa tawaqudun adhim, tena unawaka sana, yani umechochewa ukachocheleka kabisa, ndo wanaingia kwenye moto huo. Wa hiya naru jahannam, na moto wenyewe ni moto wa Jahannam. Na hataingia peke yake, wa mraatuhu, yeye ataingia motoni na mkewe ataingia motoni. Huyu mke kosa lake hamalatul hatab. Kwa hiyo ataingia yeye na mkewe hamalatul hatab, ambaye ni mbebaji wa kuni. Hakuwa mpagazi kuwa huchukua mizigo akajitwika kichwani, lakini kuni za maneno yake ya fitna akawasha moto wa watu kutokuelewana, ndugu, marafiki, watu wenye dini waliokubaliana kiimani, akawa anawafitinisha, anawachonganisha. Na mtu kama ndo umeingia kwenye dini na imani yako haba, kama unavyoona mazingira yetu ya sasa, utapata tu mlinganiaji akiona umeshikana vizuri na wenzio, anakujia mtu, bwana wewe hapo uliposhika sipo, njoo huku tukulinganie dini. Mwalimu wako fasik, yule bwana fajir, yule kwanza mu'tazila, huyo ana sera za kikhawarij. Yani unapewa istilahi za lugha ya Kiarabu usizozifahamu, ukapigwa na aya na hadithi mpaka ukajua kweli nimekosea, yule ninaoshirikiana naye kumbe kapotea, kikundi hichi nilichosuhubiana nacho si. Utahama vikundi vyote, kwa sababu hawa watu wa design hii wapo. Hawakuiti wakakuelekeza kunakofaa kwa Mungu, kwa Allah. Hapana, atakuwa mtu ana ajenda yake mwenyewe nyuma ya pazia, basi anakuja kwa lugha nzuri tu, na kwa sababu ya upungufu wako wa ufahamu, kila anayekwambia utamkubali, utamwamini. Sasa ndivyo alivyokuwa Ummu Jamil, anafitinisha watu mpaka wakawa wanahasimiana, hawaelewani. Wengine walishaingia kwenye Uislamu kwa maneno yake, wanarudi. Mtu anapewa maneno mpaka anaamini kweli nimepotea, Uislamu si dini, anaachana nao, anafata hicho ambacho kaaminishwa, kimepambwa, kimesifiwa. Mwingine anakuja msikitini, kasoma dini, anajua Qur'ani, anajua hadithi, lakini likizungumzwa la Allah la kuwapeleka watu kwenye ridhaa ya Allah, madam litapingana na kazi yake yalotumwa, yeye anafanya kazi yake, yuko msikitini lakini anafanya kazi yake dhidi ya watu ambao wanazungumza mambo kwa ikhlasi kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kwa hiyo dini sio chaguo lake la kwanza. Kwa hiyo hawa ndio wabebaji kuni. Zikitupa pahala panapofuka moto, kuni zinawaka, moto wake unaleta maafa, madhara ya kuidhuru jamii. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anashirikiana na mume wake bega kwa bega kumfanyia uadui mtume na kuihujumu hiyo dini yake anayoihubiri isipate watu. Na ndio maana Allah akaleta aya nyingi tu, mfano mojawapo ni zile aya za mwanzo za Suratu Muhammad, alladhina kafaru, wale watu ambao akitangazwa Allah na ufalme wake wanamkataa, wasaddu an sabilillahi, halafu hii dini ya Allah inayotakiwa itawale maisha ya watu, wao wanaipinga. Yani mtu anakufuru yeye, halafu anasema nahakikisha na watu hawatoishi Kiislamu, hii dini hapa kwetu hatuitaki. Madini ni mfumo au mwenendo wa maisha ya watu, watu wanatakiwa waishi hivi, lakini watu wana jambo lao wamelithamini wenyewe, hilo kubwa zaidi kuliko dini. Kwa hiyo dini ikiharibu maslahi yao, wao wanatetea maslahi yao kuliko dini ya Allah. Kwa hiyo wao wanakuwa ni maadui wa dini. Ndicho kilichotokea kwa huyu. Maana kiukaribu ndo kama tulivyoona, huyu ni mtu na baba yake mdogo, lakini baba mdogo kaona mtoto wake, mtoto wa ndugu yake anaharibu maslahi yake ya dunia. Kwa hiyo yeye katetea maslahi yake. Hiyo habari ya kwamba kuna Mungu apewe heshima yake, aabudiwe peke yake, asiyefanya hivyo atamuadhibu, vyote havikusaidia kitu.
Mtu yuko kwenye lake, analinda lake. Kwa hiyo na wewe unakuja hapa unasema haya maneno au unayasikia haya maneno, lakini na wewe una jambo lako. Jambo lako umelipa thamani, umelipa bei kubwa. Haya unayaona hayana maana. Haya yakivuruga maslahi yako na ya aliyekutuma, wewe unakaa upande wa aliyekutuma, unatetea maslahi yako na bosi wako. Haya ya Mungu yanabaki kama yalivyo. Kwa hiyo Allah akasema, alladhina kafaru, wale wanaokataa alichokuja nacho mjumbe wangu, wanaokufuru, wasaddu an sabilillahi, wakatengeneza na mapingamizi ya kuwazuia watu wasiikubali dini ya Allah, hata kama wanafanya mazuri hapa duniani, adalla a'malahum, matendo yao yote yanakuwa kazi ya bure. Ndio hivyo, wamo humu Waislamu wamesoma, wanajua kila kitu, lakini siasa ndiyo chaguo lao la kwanza kuliko dini ya Allah. Kwa hiyo wanaizuia dini kwa kuilinda siasa yao, wanaikataa dini kwa kulinda madaraka yao. Kwa hiyo wao kafaru, dini wameikataa, wanalao zuri zaidi. Wasaddu an sabilillahi, halafu wanawazuia watu wasende kwenye maisha ya dini, wasiishi kiibada, wanaizuia njia ya Allah, lakini wenyewe wanajiona wanafanya vyema. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Hawa adalla a'malahum, amali zao zinazoonekana njema ni kazi ya bure, zinapotea tu, Allah hatawalipa. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, wale ambao ilipohubiriwa imani wameamini, halafu imani yao wakaitia kwenye matendo, yani wakaishi kwa mujibu wa dini inavyotaka, wana imani na amal. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, imani na matendo ni kitu kimoja, lakini wawe wanathamini alichokuja nacho Muhammad, wawe wanaishi kwa mujibu wa dini kama alivyofundisha Muhammad. Maana wengine ni wataalamu wanasema dini ni dini tu bwana, we ukiwa Myahudi, ukiwa Mkristo, ukiwa zote ni dini, zote unakwenda mbinguni madamu unafanya mema. Sasa mimi madam Yahudi naikubali Taurati, si lazima niifate Qur'ani ya Muhammad. Mimi Mkristo na kitabu changu Bible, si lazima niifate Qur'ani ya Muhammad. Wakati aliyemtuma Musa akampa Taurati, ndo huyo huyo aliyemtuma Isa baadaye akampa Injili, na ndo huyo huyo aliyemtuma Muhammad akampa Qur'ani. We unabagua, unasema huyu namkubali, huyu simkubali. Umekosea. Lazima akubaliwe Muhammad ni miongoni mwa mitume wa Allah. Ukimkataa sawa sawa na kuwa umewakataa wote, hata hao wa mwanzo huwakubali, kwa sababu huyu Muhammad kazungumzwa habari zake kabla hajaja kwenye hiyo Taurati ya Musa. Musa alimtambua Muhammad na kamtaja kabla hajaja. Kazungumzwa kwenye Injili ya Isa, Isa akamtambua Muhammad, kamtaja kwa watu wake kabla hajaja. Wewe unamkataa baada ya kuja. Kwa hiyo lazima, ili uwe ni Muislamu, ili uwe ni mtu mwema, ili matendo yako yakubaliwe, usimkatae hata mtume mmoja miongoni mwa mitume aliyowatuma Allah. Wote wamekuja na common message. Kwa hiyo alladhina amanu wa amilu salihati, wale watakaoikubali imani wakaitia kwenye matendo, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na watakaoyaamini aliyoteremshiwa Muhammad. Wanalazimika Mayahudi, Wakristo, mapagani wamuamini Muhammad. Wakimkataa wamewakufuru wote, ila walioamini na kutenda na wakamkubali Muhammad, kaffara anhum sayiatihim, hawa Allah kwenye mistakes wanazofanya wanapokosea anaweza kuwasamehe. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao duniani na akhera. Watakachofanya hapa kitapigwa thamani kuwa ni kitu muhimu, kina thamani, wanastahiki kulipwa, na akhera watalipwa, waende mahala pema.
Kwa nini wale amali zao zinapotea? Adalla a'malahum. Na kwa nini hawa Allah aseme nitawasamehe? Ina maana anayesamehewa na yeye makosa anayo. Kwa nini na wale asiwasamehe? Asema dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatila. Hii ni kwa sababu wale ambao nimeleta message yangu wameikataa, chochote watakachoshika itakuwa ni batil, na hawezi kulipwa mtu aliyefanya kazi hewa, batil. Wa anna alladhina amanu, hawa walioamini na wakafanya, ittabau alhaqa min rabbihim, hawa wamefata haki iliyotoka kwa Mola wao. Kwa yule aliyofata haki, hii haki ndiyo inayokwenda kulipwa, na mlipaji ni yule aliyekupeni majukumu, fanya hivi, ukafanya kama ulivyoambiwa, anaichukua hii ni amali njema, hii ni ibada, umemwabudu. Aliyeabudiwa ndo anayelipa siku hiyo. Hawezi kukulipa kwa kazi ulizobuni mwenyewe au ulizorithi kwa wazee wako ambazo yeye hakubaliani nazo. Dini ipo, imefika kwako, halafu unaikataa, unathamini chengine, halafu useme hata hichi Allah atapenda tu. Atapenda vipi? Kwa hiyo ukifata la kwako silo alilotaka Allah, hilo halipi, halina uzito mbele yake. Ufate lile la kwake, tena kama alivyofundisha yule mjumbe aliyemtuma. Yule ndo mtaalamu, supervisor. Kazi ili Allah aikubali lazima ifate utaratibu, procedure alizokuja nazo mjumbe wake. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, hivi ndivyo ambavyo Allah anawapigia watu mfano, anaongea nao waja wake kwa lugha ya mifano wafahamu. Utafanya mengi duniani, yakikosa utaratibu wa dini hayawi ibada, na kama hayawi ibada, siku ya malipo mlipaji halipi hayo mambo yako uliyoyaona wewe mazuri yaliyoacha utaratibu wake. Kwa hiyo Abu Lahabi kwa sababu zake mwenyewe kamkataa mtume wa Allah, halafu akaonyesha upinzani wa wazi kabisa na akafa kwenye upinzani wake, akaambiwa ataingia motoni, hata kama kuna mema aliyofanya ya kijamii, ya kibinadamu, lakini maadam yalikosa utaratibu hayawezi kumsaidia, hayakubaliwi. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haitomsaidia mali yake kutokana na kuangamia alikohukumiwa, na havitomsaidia vyote alivyovichuma. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka. Sayadkhulu naran hamiyatan, ataingia kwenye moto unaowaka mkali sana. Dhata ishtialin wa tawaqudin azimin, moto wenye miale unawaka, yani sio kama moto wa umeme, ni moto unaowaka na ndimi zake kubwa, yani unawaka sana. Wa hiya naru jahannama, na huu ni moto wa jahannam. Mtume ameusifia kwa kusema uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa uliwekewa nishati kwa muda wa miaka 1000, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Ulipoanza baada ya kuumbwa haukutajwa ulikuwa rangi gani, lakini baada ya kuumbwa moto ulichochewa. Uqida bimaana udkhila fiha alwaqud, uliongezwa nishati. Nishati ni kitu chochote ambacho kikiingizwa kwenye moto, moto unaendelea kuwaka. Gogo linakuwa nishati, usumba unakuwa nishati, mafuta nishati, karatasi, kila ambacho kikitiwa motoni kinaungua, hicho inakuwa ni waqud. Kwa hiyo uliumbwa moto alafu ukaongezewa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, halafu ukaendelea kuchochewa ukaongezwa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 mingine ya pili, hata ibyadat, mpaka ukawa mweupe, kutoka nyekundu mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha, halafu ukaendelea kuchochewa alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, Hata swadat, mpaka ukawa mweusi, kutoka nyeupe mpaka nyeusi. Fahia, kwa hivyo ulivyo sasa hivi moto wa Jahannam, saudau muslimatun, ni mweusi wenye kiza, mweusi wenye kiza, unawaka na ni mweusi na una kiza. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka, na hataingia peke yake, wamraatuhu, ataingia yeye na mkewe pamoja, wote wataingia motoni. Lakini sio kwamba wanapewa chumba cha kuishi kule. Wewe ukenda motoni na mkeo, hakuna yale maisha ya raha ya mume na mke, hakuna raha ya aina yote unayopata, na pengine hata kuonana msionane, hata mkionana msitakane, maana mmepangiwa kule maisha ya adhabu. Peponi ndo watu wanakaa maisha ya raha na wake zao, wapata ladha hasa ya kuwa mimi nina mke wangu au wake zangu, tena si mmoja peponi, wengi tu, zaidi ya 70 unao, na una uwezo wa kuwatosheleza wote. Kule kuna maisha ya milele, hakuna maradhi kule kwamba sijui nina sukari, nguvu za kiume zimepungua, hakuna. Lakini motoni hata ukiambiwa unaingia na mkeo, hakuna maisha ya kukaa mtu na mkewe, mradi kwa sababu wamekosea, wote walipingana na muumba wao, anawaadhibu. Wamraatuhu, yeye na mkewe, hamalat alhatab, mbebaji wa kuni za fitna. Yani wasatadkhulu ma'ahu naran, ataingia kwenye moto pamoja naye. Imraatuhu alaura, mkewe mpendwa mzuri, Ummu Jamil, anaitwa Ummu Jamil, allati, mwanamke ambaye kana tamshi bin namimati baina nnasi, kazi yake kubwa alivyokuwa anamsaidia mumewe, alikuwa anaenda baina ya watu, baina ya mtu na mtu, kikundi na kikundi, familia na familia, bin namima, anawagombanisha, anawafitinisha. Ni mtaalamu wa kutengeneza fitna. Watu ndo wanasoma, ndo kazi zao hizi, anaingiza fitna mtaani, watu hawatambuani, ndo kazi zao. Sasa wanaajiriwa wafanye kazi hizi. Wenye dunia wanaona ni mtaji kufanya hii majungu, fitna, kubambikiziana, kusingiziana, mambo yao yanaenda, wanavunja umoja wa watu, maelewano yao, wao mambo yao yanaenda. Kwa hiyo alikuwa anafanya hiyo kazi huyu mwanamke. Kana tamshi baina nnasi bin namima, alikuwa anaenda kwa ajili ya fitna tu ndani ya jamii ya watu, kamfitinisha huyu na huyu, magomvi kila siku, watu hawaelewani, hawakai pamoja, wakapanga lao likawa. Hata familia ambao ni baba mmoja mama mmoja, utasikia watu hawaelewani, mchafu koge humu ndani ya familia. Kuna wataalamu wanafanya hizi kazi. Umekaa na mke wako na mume wako, hakupenda mtu fulani, anatengeneza soo, mke na mume wanachafukiana, wanagombana, mara talaka. Wako mabingwa wanafanya hizo kazi. Ni kazi mbaya. Kutia fitna baina ya watu ni kazi mbaya, dhambi kubwa. Hawa imewapeleka motoni, na wewe utaenda motoni. Watawakada bainahum narul adawa, alikuwa kwa fitna zake anawasha baina ya watu moto wa uadui. Narul adawati, moto wa uadui, walbaghdha, na chuki, watu kuchukiana. Anafanya kazi, matokeo ya kazi yake watu wanachukiana, wanatengeneza uadui mpaka wanapigana vita. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, kana tahmilu hazmatan min ashauki, siku nyingine mwanamke huyu Ummu Jamil anachukua kikocha cha miba. Kuna miti yenye miba miba majangwani majangwani, anachukua mti, kikocha cha mti wenye miba, yani miti yenye miba, walhask, na vitu vya maudhi maudhi tu vyenye kukera. Fatanshiruha billaili fi tariqi nabii sallallahu alayhi wasallam, Anakwenda kutawanya tawanya kwenye njia ambayo Mtume huwa anapita usiku. Anajua huyu time fulani hupita njia fulani, basi anaenda kumwekea miba. Tena kama sasa kuna vigae vya chupa ataweka, alimradi amjeruhi, amhujumu. Alikuwa Ummu Jamili anafanya hiyo kazi, anamfanyia uadui Mtume na watu wengine kwenye jamii wanaokubaliana naye, liidhaihi, kwa ajili ya kumuudhi tu. Waqala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, kana tamshi bin namima baina nnasi litufsida bainahum, alikuwa anafitinisha baina ya watu ili awaharibie umoja na mshikamano wao. Kwa mkiwa familia, familia itasambaratika. Mkiwa nchi ikiingiliwa na watu hawa, nchi itachanika chanika mapande. Hamwezi kuongea mambo ya maendeleo yenu, kwa sababu hawa wakisema hili, wengine wanasema hili. Hawa wakivutia kulia, wengine wanavutia kushoto. Mtakuwa hamna dira siku zote, mnaburuzwa, mnatawaliwa tu, kwa sababu kuna watu wataalamu. Nadhani huwa wanaisoma hii Qur'ani, wao wanajifunza kwa haya ya shari tu, ndo wanayachukua wanayatumia. Yale ya kheri wanasema haya ni tatizo, tuyadhibiti. Wakikuta pale mkakati wa Firauni wanakaa wanausoma, alafu wanasema Firauni alifeli hapa. Wao wanaboresha pale alipofeli, wasije wakafeli. Lakini pa Muhammad hata hawajifunzi kitu, wanasema hili tatizo. Wakijua watu hii wakiishika watatuzidi, panadhibitiwa. Ndo dunia iko hivyo hivyo mpaka leo. Wako wanakwenda upande wa Muhammad na wako wanaenda upande wa maadui wa Muhammad. Hata ndani ya jamii yetu ya Kiislamu wenyewe tuko hivyo. Kwa hiyo huyu mama kwa kazi aliyoifanya anaingia pamoja na mumewe motoni. Fi jidiha, shingoni mwake huyu mwanamke, fi jidiha, shingoni mwake, hablum min masadin, atawekewa kamba ya moto. Yani fi jidiha bimaana fi unuqiha, shingoni mwake huyu mwanamke akishaingia umo motoni, shingoni mwake hablun min lifin, kutakuwa kuna kamba ya nyuzi zilizosokotwa. Kad futila fatlan shadida, zimesokotwa vizuri, kamba yake imara. Tuadhabu bihi yauma alqiyama, atakwenda kuadhibiwa kwa kamba hiyo siku ya Kiyama. Kuna kamba zinasokotwa kwa chuma, si mnaziona kama zile za bandarini kule, au kamba za kuvutia mizigo kwenye krini, magari yale, si mnaona kama kamba tu, lakini ni chuma stili, nyuzi zake zimefumika vizuri. Sasa katayarishiwa kamba kama hiyo ya motoni, yumo motoni na hiyo kamba yenyewe ni ya moto. Kwa hiyo itakuwa ina aina yake ya adhabu. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, huwa tuqun min hadidi au tauqu min hadidi, hili ni kama koja. Koja ni aina ya mapambo ya akina mama, madani madani makubwa makubwa, lakini litakuwa limetayarishwa kwa chuma. Ile chain yake ile ni ya chuma. Waqala Ibn al-Musayyib, na mwanawachuoni mwingine Ibn al-Musayyib amesema, kanat laha qaladatun, huyu mwanamke alikuwa analo koja lake hapa duniani. Masi matajiri wanakuwa na maisha ya fahari, wananunua tu vitu ambavyo ni extraordinary. Kwa hiyo huyu mama Ummu Jamili alikuwa ana koja lake fakhiratin, la kifahari, min jauhari, limetengenezwa kwa jauhar. Jauhar ni katika vile vitu vya thamani vinavyopatikana kwenye maji baharini, kama hizo lulu sijui na nini, sio kama maadini zinazochimbwa ardhini. Alikuwa nalo huyu mama hilo koja lake, anavaa mwenyewe wakati akijipamba. Faqalat, akasema siku moja, wallati wal uzza, ninamuapa Lata na Uzza. Ni maneno ya Ummu Jamili mke wa Abu Lahabi.
Koja lake ilo mwenyewe analojipambia la kifahari, siku moja alisema, ndo anaapa hivyo, anaapa kwa kuwapa majina ya miungu yao, Wallati wal Uzza, ninamwapa Lata na Uzza, la unfiqannaha fi adawati Muhammadin, koja hili ninaliuza, thamani yake niitumie kumfanyia uadui Muhammad. Yani kwa gharama ya mwili wake na pesa zake na kila kitu. Pesa anaweza akaajiri watu wengine, nifanyeni hichi, fanyeni hichi. Asema naliuza ili thamani yake nitaitumia yote kumfanyia uadui Muhammad. Kaja kututilia kitumbua chetu mchanga. Kampeni yake ni hatari kwetu. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa una dini, lakini dini yako ikawa ni tatizo kwa watu wa dunia. Unavuruga maslahi ya watu. Hawawezi kukuacha. Hawawezi kukuacha tu wakutizame uharibie maslahi yao. Si rahisi. Kwa hiyo huyu mama naye alisema hivyo, nauza kitu changu cha gharama hiki, thamani yake nitaitumia kumfanyia uadui Muhammad. Faaqabaha Allahu minha, Allah akamwambia nitakupa badala yake, we uza utumie hapa, nitakupa nita replace hiyo kitu huko unakokuja, nitamfanyia badala yake hablan fi jidiha, kamba nitakayomwekea hapo shingoni kwake alipokuwa anavaa ili koja lake. Kamba hiyo min masadi nari, imetengenezwa kwa material ya motoni. Kamba ya chuma imetengenezwa kwa material special ya motoni, atavalishwa siku ya Kiyama. Yani badala ya lile koja lako, huku nitakuja kukuvalisha koja jingine, pongezi yako kwa kazi ulionifanyia. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono, iangamie mikono miwili ya Abu Lahabi, na mwenyewe kwa ujumla ameshaangamia. Akasema haangamii mtu hapa, nitatoa mali yangu yote na watoto wangu nijikomboe. Akaambiwa ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, mali yake aliyomiliki hapa duniani na vyengine vyote alivyovichuma akavimiliki havitomsaidia kitu. Sayasla naran dhata lahabin, ataingia kwenye moto unaowaka. Wa mraatuhu, na mkewe pamoja. Hamalat alhatabi, aliyekuwa mbebaji wa kuni za fitna. Fi jidiha, shingoni mwake huyu mkewe, hablu min masadin, atawekewa kamba ya motoni kwa ajili ya kuadhibiwa. Tama biaunillahi tafsiru suratul Masadi. Mpaka hapo ndo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Masadi. Na kwa leo naona itoshe hapo. Kuna swali ningelipenda nikalijibu kwa upana ili kumkinaisha muulizaji kutoka kwa akina mama, lakini tutafanya hivyo kwenye darsa inayofuata. Swali linasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Mwanamke kuswali msikitini na imamu au kuswali nyumbani peke yake ni vipi bora? Ndo swali lenyewe. Kwa ufupi, jawabu ya swali hili kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kwenda msikitini. Lakini nimesema linahitaji elaboration, maelezo. Nitakuja kutoa elaboration baadaye. Mwanamke kuswali nyumbani kwake bora zaidi kuliko kuswali msikitini. Kuswali swala ya jamaa mwanamke si wajibu, lakini ni wajibu mume wake awe ni mwerevu wa kumuelimisha mkewe, anachosoma yeye akipeleke na nyumbani kwa mke na watoto wake. Mazingira tulionayo sisi hapa, utamaduni huo hatuna. Pengine huyo mwanamke ndo mwenye mtazamo kidogo wa dini, ana maarifa kuliko mumewe, na inamkinika kapata mume mwenye wivu, anamwambia nataka nishiriki darasa na wenzangu, anambia sitaki mambo ya darsa, hamna darsa chochote, fitna tu huko, mnatafutiana wanawake. Hakuruhusu kusoma, ye mwenyewe hakusomeshi, Unabaki hivyo hivyo mpaka lini? Wale waloambiwa kusali nyumbani bora, mazingira yalitayarishwa, jamii hujengwa kama inavyojengwa miji. Sasa ukisema usali nyumbani kwako, utabakia kuswali hujui na swala zako zote unaziharibu. Wakati ukija msikitini unasikia moja, mawili, matatu yanakusaidia. Nimesema nitatoa maelezo kwa kina darsa ijayo. Kwa leo inshallah tuishie hapo, maana muda hautoshi. Haya.
Ingawa samahani hali kuhusu darasa hii ya leo iliyopita, lakini vilevile kusikitisha sana kwani hebu itakuwa msimamie hii kul huwallahu, kwa sababu katika msikiti kama tufahamu kitu twaona kama wanasema kul huwallahu ahad. Sasa
Inasoma ahade. Hayo ni mambo ya hukumu bwana, ahkami tajwid. Hii Qur'ani ni tofauti na vitabu vingine. Imekuja kwa lugha ya Kiarabu, lakini pia haisomwi kama vile Viarabu vya lahaja mbalimbali. Ina aina yake ya usomaji ili usipotoshe maana. Sasa katika herufi za Kiarabu ziko nyingine huwezi kuzisikia ikiwa zinasomwa peke yake mwisho, kama hizo qaf, t, b, jim na dali. Hizi kilugha ya ahkami tajwidi zinaitwa hurufu qalqalati. Qalqala ni kuigonga ile harufu isikike. Kwa mfano kuna neno idrib, umefahamiana? Idrib biasaka, idrib inamalizia ile herufi kwa kufumba mdomo wako. Sasa idrib, ukifanya hivi anaisikiaje mtu ile harufu ya mwisho? Haisikiki, inakuwa silent. Sasa hikima yake ile, ukiigonga lazima upige idrib, mtu asikie kuna be na imetiwa sakna. Usiseme idribu wala idribi wala idriba, idrib. Sasa ile b lazima mdomo ufunguke kidogo, ina data ile, unasikia inasema kama hivyo. Umefahamiana? Kwa hiyo na hiyo ahad ni dali. Dali ukisema qul huwallahu ahad, ahad, dali haijasikika, inatakiwa isikike, kila herufi isikike ukisoma. Kwa hiyo ile sio mbwembwe wala sio makosa, labda inakuwa msomaji kakosea, haikutamkika vizuri, badala dali kusikika na sukun ikasomeka na dhumma. Umenifahamu kidogo? Haya, maana si fasaha wa kusema. Haya. Kuna jingine? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.